Unaona mke wangu, hawa watoto siku hizi wafanani tena na baba zao, wanafanana na wajomba zao huko kwao. Unaona sasa, inaonekana nyinyi wanawake wa siku hizi mnafanya mpango wa kando.
Wewe wacha zako wewe.
Ha?
Nataka tukosane sasa. Mchukue huyu mtoto nende kwa kuni.
Ah, mami. Ah, okay. Ah, yuaja. Yuaja.
Habari yako?
Nzuri, mbona unachelewa hivyo?
Angalia nimechelewa kwa mtoto.
Lakini sikia gane, unakuja wakati mbaya.
Unajua kule yule mtoto babake naye mpaka nimwachie. Unasikia? Ndipo nije.
Sasa inafaa ujali wakati. Sijui saa hii unasemaje?
Basi kesho. Mi kesho na saa 7 tutakuja kutana, sawa?
Itabidi tuagane hivyo, maanake muda umeenda. Lakini usikose.
Ah, basi sawa. Kesho saa 7. Ah, basi mchukue huyu, nenda kwa maji.
Mwangi kumpa.
Ah, mchukue basi.
Ehe.
Nenda kwa maji.
Ah, sawa sawa eh. Ah, bas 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 mami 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 ma. Ah, bas bas.
Mbona mtoto yalia jirani?
Mama yake ametoweka, amesema naenda kuchukua maji.
Mlete basi nikusaidie.
Haya, sawa sawa. Nitakuja kumchukua baadaye eh?
Utakuja?
Nitakuja kumchukua baadaye. Wacha nikamwangalie kama yuko wapi.
Sawa.
Asante jirani eh?
Sawa.
Asante sana. Nitakuja baadaye eh?
Haya.
Naam.
Habari yako?
Mbona umechelewa hivyo?
Unajua nyumbani na mtoto kule nimemwachia babake. Tena kama hoja nikajiharakisha kuja huku.
Ina maana hunijali?
Si hivyo, lakini mimi nisamee, nimechelewa.
Nilikwambiaje kunipotezea muda wewe?
Unajua nimekwambia nisamee mimi, nisamee kabisa.
Sasa ngoja nikuonyeshe vile mimi hunijali. Sitaki kabisa. Nilikwambiaje mimi kunipotezea muda wewe? Utakuja tukosane wewe. Hii tabia mimi ndio sitaki.
Ehe. Kumbe wewe na wanakutesa kama mimi eh? Kule ananiachia mtoto akisema naenda kuchukua kuni, kumbe ananitesa. Mpige kweli kweli. Eh, mtie adabu. Eh, mpige sana huyo. Hana akili kabisa. Anaachia mtoto kumbe yeye anakufuata wewe huko. Mpige kweli kweli. Eh. Chape kabisa. Eh. Inaonekana yule mke wangu amepata ukimwi. Kwanza yule jamaa anashukiwa na kila mtu hapa kijijini kuwa yeye yuko na virusi. Eh? Na vile ambavyo nimemfumania na bibi yangu, inaonekana kabisa amepata ukimwi. Sasa mimi amenimaliza maisha yangu, sina la kufanya tena. Watoto wangu ni wanahangaika. Eh? Na yule jamaa yuko na ukimwi kweli yule. Ukimwangalia hata ile mashavu yake, mikono yake amekondeana kabisa. Amenimaliza kabisa na familia yangu, amenitenganisha kabisa na mke wangu, ametoroka naye. Yule yuko na ukimwi kabisa yule jamaa. Amenimaliza kabisa.
Pombe, pombe inanimaliza. Pombe, pombe inanimaliza. Ah, huu ni mtu ama ni binadamu? Acha nijisaidie hapa.
We, acha tuheshimiane bwana. Acha kunikojolea hapa.
Nini mbaya?
Mimi nimeathirika braza.
Umeathirika na nini ndugu yangu wewe?
Haya magonjwa bwana ya siku hizi.
Kuna typhoid ama kuna malaria ama kuna Ebola bwana?
La, si hivyo.
Ah, babo. Mimi shaathirika bwana na gonjwa la kutoboka toboka mapafu kwa sababu ya pombe.
Acha kucheka bwana, niambia tatizo lako.
Mimi nimeathirika na hili gonjwa la ukimwi mwanangu.
Uliupata vipi bwana, na wewe umeoa?
Si unamjua yule Kajoroto yule? Basi juzi nilimfumania na bibi yangu 100% akiwa hata anampiga kabisa, kuonyesha kuwa yeye ndiye amemrithisha ule ugonjwa wa ukimwi. Manake hapa mtani anasemekana yeye ameathirika kabisa na ugonjwa wa ukimwi mwanangu.
Ah, ndugu yangu bwana, ushaathirika kweli ule bwana. Ni michezo, kila kitu anachanganya mademe hapa mitaani.
Ndio maana mimi nimeamua kumfukuza bibi yangu aende kabisa, sina haja naye kabisa kabisa, potelea pote kabisa. Haiwezekani hiyo kwa amemrithisha, alafu mimi inaonekana amenishikisha toka zamani.
Ah, usijali brother, nawe usikate tamaa mapema bwana.
Shala mwanangu, shala mwanangu.
Ha? Sawa.
Mbona hamuelewani jamaa?
Sivyo bwana, unaona mimi nimeathirika kwa gonjwa la ukimwi na huyo mwenzangu naye ameathirika kwa gonjwa la kutoboka mapafu mwanangu, wafa kesho huyo.
Mimi marehemu bwana, nakufa kesho. Hata nikikohoa nakohoa pombe.
Sikizeni vijana, amkeni, lamkani. Eh? Unaona? Ah, nyinyi ni vijana tu. Nasema umeathirika na hujaenda kupimwa, si hamjaenda?
Ah.
Nasema hivi mimi, muende kwa visit pale Sosoni iko. Eh? Ukipimwa utajua hali yako. Unaona sasa, hutasema nimeambukizwa virusi na mtu ambaye hata wewe mwenyewe hujaenda kupimwa. Ni uende ukapimwe, na ukiwa utapimwa utaona hali yako uko hali gani. Na wewe ni mlevi wewe.
Ah.
Ulevi, unajua huo ulevi una hatari nyingi. Acha ulevi. Eh? Acha ulevi, uende ukaangalie mambo ya mwili wako. Si wewe ni mgonjwa?
Ah.
Na sasa ukiwa mgonjwa na unaendelea kunywa pombe itakuwaje? Nenda ukapimwe ili kwamba uangalie maisha yako ni muhimu. Unajua nyumba yako wewe hivi, unasema nyumba yako hivi imeenda, si ndio?
Ndiyo,
Acha uende hospitali ukapimwe, alafu uregeshe nyumba yako hapo.
lazima tuamke, tuamke, tulamuke.
Lamkani kuzacha. Game over.
Twendeni tukapimwe.
Sawa sawa.